Mwili, nasi tukauona utukufu. Biblia inasema hivi, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hapa wa mwana pekee lazima uelewe ni Mungu. Mwana, Biblia inasema mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu, kwa sababu asili yake sio ya kibinadamu, asili yake ni ya kiungu. Tukisema mwana wa Adamu, maana yake ni mwanadamu asilimia, kwa sababu ana mwili wa asili ya kibinadamu. Tunakwenda sawasawa, ana mwili wa asili ya kibinadamu. Lakini tunaposema mwana wa Mungu, maana yake asili yake ni Mungu, kwa sababu anapozungumzia mwana wa Mungu maana yake ni anazungumzia asili yake kwamba ni ya uungu, ni ya uungu, asili yake ni ya uungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu asilimia 100. Lakini jambo la tano ni